Sababu hajui kama kuna kitu zaidi ya ardhi. Siku moja Mtume alikuwa katika moja ya vita na masahaba zake usiku, sahaba mmoja akamkanyaga, alikuwa amevaa viatu vya mbao, akamkanyaga Mtume akamuumiza. Mtume akasikia maumivu makali sana kwenye mguu wake, akasema subhanallah, aujatani. Akamsukuma kwa fimbo yake. Yule bwana hakulala, nimemuumiza Mtume, hukumu yangu kwa Allah itakuwa nini? Yeye hakuona kama kamkanyaga Mtume. Na unajua mtu akiwa anakanyaga bila kuona, anakanyaga kwa nguvu zote, kwa sababu hajui kama kuna kitu zaidi ya ardhi. Kumbe kamkanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi Mtume anamwambia Bilali, anadi watu wote wasogee pale, alafu anauliza nani ambaye jana nilimsukuma na fimbo yangu? Yule bwana anatetemeka hivi, anatetemeka. Sasa hukumu yangu imetoka kwa Allah, itakuwa nini mimi? Anasema mimi ya Rasulullah. Mwambia chukua hizi hapa mbuzi 100, kondoo 100, naomba unisamehe. Na nini? Nilikusukuma na fimbo yangu kwa nguvu. Umesukuma kwa nguvu, mimi nimekukanyaga wewe, nimekuumiza. Kwa maana mukabala wa Mtume alipokanyagwa si aliumia? Kwa hivyo alipomsukuma yeye anasema nilimsukuma kwa nguvu, sikutakiwa nimsukume kwa nguvu. Fidia yangu sasa unisamehe, hizi mbuzi 100 chukua. Unasemaje haya maisha? Unaweza kuyaishi? Si nijibu. Unaweza kuyaishi haya maisha? Sasa yaliwaathiri masahaba. Abu Dharr asimulia siku moja baina ya Umar na Abu Bakari imetokea majibizano ya maneno. Hawa masahaba wawili, majibizano ya maneno baina ya Abu Bakar na Umar. Abu Bakari akatamka lugha mbaya kwa Umar, akamwambia umenivunjia heshima yangu, naomba unisamehe. Pale pale, naomba unisamehe. Hapana, siwezi kusamehe. Nisamehe ndugu yangu, mimi siwezi kusamehe. Nisamehe, siwezi kusamehe. Si jambo lilikuwa dogo, lakini kwa Abubakar likawa jambo kubwa kweli kweli. Haiwezekani, hatuwezi kuishi hivi mimi na ndugu yangu. Nimemkosea, namuomba msamaha, amenikatalia, hatuwezi kuishi hivi, haiwezekani. Kaondoka moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kakaa na masahaba zake, anamuona Abubakari anakuja, spidi anayotembea, kanyanyua nguo yake mpaka magoti yanaonekana, miundi yote iko nje. Mtume akamwambia, inna sahibakum hadha faqad ghamara, huyu jamaa yenu kaisha gombana, huo sio mwendo wake huyo, muangalieni anakuja, muangalieni anapokuja huyu jamaa, kaisha gombana huko tayari. Sasa wakati Abubakar anakuja kwa Mtume na spidi ile, Omar naye kichwa kimerudi chini, sasa hasira zimpungua. Ndugu yangu ameniomba msamaha, nawajibika nimtafute nikamsamehe. Akaenda nyumbani kwa Abubakar, akauliza, athamma Aba Bakrin, Abubakar yupo? Ambia hayupo. Kama nyumbani hayupo, yuko kwa Mtume. Habari ishakuwa nyingine hiyo, kesi imepanda juu. Ilikuwa ya kwetu mimi na yeye, ishafika mbele. Sasa Mtume anamsikiliza Abubakar, anamwambia palikuwa baina yangu mimi na Umar kuna majibizano, nikatamka maneno ya kumkosea Umar, nimemuomba Umar msamaha, amekataa kunisamehe. Nimemuomba Umar msamaha, amekataa kunisamehe, nimekuja kwako ya Rasulullah. Mara Umar huyo anakuja. Mtume akainua uso wake juu, kawaangalia masahaba zake, kawaambia, huyu Abu Bakari aliniamini, nyie wote mmenipinga, akanisaidia, nyie wote hamkunisaidia, akaninusuru kwa mali yake, nyie wote mlizuia mali zenu. Mwenye kumuudhi Abu Bakari ameniudhi mimi, na mwenye kuniudhi mimi amemuudhi Allah. Kisha akamwambia Allah, Allahumma ighfir li Abi Bakri, Allah msamehe Abu Bakari. Si Umar amekataa? Allah msamehe Abu Bakari.
Sasa wewe kaa na chuki zako. Omar anafika anakuta uso wa Mtume umekasirika. Abubakar alipoona Mtume akakasirika tena na Omar, Abubakar akaanza kumbembeleza Mtume, ya Rasul, mimi ndo nilomkosea Omar. Omar hajanikosea, mimi ndo nilomkosea, usimkasirikie Omar. Umeona haya maisha? Unaweza kumwambia msamaha aliyekuudhi, kakataa kukusamehe. Uliwahi kumwomba mtu msamaha akakataa, ukampeleka kwa kiongozi wako? Bwana, tumegombana mimi na fulani, namwambia nisamehe, amenikatalia. Ulishawahi kupeleka wewe? Atatuhukumu Allah. Mnapajua kwa Allah? Wewe unapajua? Unafika kwa mwenyekiti wa mtaa? Sasa haya maisha Mtume alielea kwa masahaba zake, hawakuwa na jambo dogo kwenye dini. Midamu linakusa akida yao, sio dogo tena, hilo ni kubwa. Wakaishi maisha mazuri sana, maisha jamii haijawahi kuishi. Ilifikia hatua mtu anaweza kuchinja mbuzi nyumbani kwake, akagawa mboga na ikarudi kwake pale pale, haina pa kuchukuliwa. Yaani mboga inapelekwa kwa jirani huyu, sasa mimi ninayo, hebu mpelekee yule pale. Anapelekewa yule, mimi bado hijesha, ninayo mboga hapa, inawezekana mwenzangu hana, mpelekee yule. Inazunguka nyumba mpaka inarudi kwa aliyetoa. Uishawahi kutokea hiyo? Sio Tanzania, Ulaya imetokea wapi? Huku si maskini tunahitaji. Imetokea wapi? Haya maisha ndio Uislamu unayataka kwa watu. Maisha haya ni asili ya tauhidi katika nyoyo zao.